Nilikuwa naongelea hasa kuhusiana na ufalme wa Mungu. Yaani unaweza kuimpact maisha yetu kwa kiasi gani? Ufalme kama ufalme wa Mungu. Kwa tukiondoa ile dhana ya kidini ambayo tumekuwa nayo mara nyingi, pengine ni kutokana na sehemu tulizotoka au pengine ni kutokana na sehemu ambayo tulimpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Hatusemi ilikuwa ni sehemu mbaya, hapana, ila tunasema tu kwamba tulipokuwa kule tulifundishwa kwa namna ambayo haikuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaandaliwa zaidi kwa ajili ya kitu kingine, wakati Mungu ameandaa au ametuandalia kitu kingine. Amen. Kwa hiyo kichwa cha somo kinasema funguo za kuupata ufalme wa Mungu. Funguo za kuupata ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu ni kitu muhimu sana sana katika maisha yetu, kwa sababu bila ufalme wa Mungu maisha yetu hapa duniani ni magumu sana sana sana. Kumbuka tunaishi kwenye dunia ambayo iko chini ya utawala wa watu ambao ni watu waovu. Amen. Mmekuwa mkisikia sana kuhusiana na habari, si watu wasema Freemason, sijui Illuminati na mambo mengine yanayoendelea. Kwa hiyo tupo kwenye dunia, yani kwa nini ufalme wa Mungu ni muhimu sana maishani mwetu? Kwa sababu tupo kwenye dunia ambayo dunia hiyo ina watu ambao ni watu waovu, ndio wanaoitawala hii dunia. Kwa hiyo sisi, je, tutawezaje kutoka hapo? Kinachoweza kututoa hapo ni kuwa na dhana ile halisi ya ufalme wa Mungu katika akili zetu. Amen. Kwa hiyo ni funguo za kupata ufalme wa Mungu. Lakini napoongea hivi, naomba nisome kitabu cha Ayubu sura ya 9 mstari wa 24. Nitasoma kile kipengele pale A. Ayubu 9:24. Inasema dunia imetiwa mkononi mwa waovu. Kumbe hii ni nature tu ipo. Ndio maana Yesu Kristo alipokuwa anaondoka ulimwenguni, maombi aliyoyaomba alisema, ninawaombea hawa, siwaombei uwatoe ulimwenguni, bali ufanyeje? Tunakumbuka, bali ufanye nini? Bali uwaokoe na nani? Na yule muovu. Kwa hiyo Yesu Kristo mwenyewe hakutuombea tuweze kutoka humu ulimwenguni. No. Maombi yake ya Yesu Kristo alikuwa anaomba ili tuweze kuokolewa na nani? Na yule muovu. Nikiongea hivi nakumbuka mama mmoja alikuwa ni mjane na amekaa yuko karibu na nyumba ya tajiri mmoja hivi. Kwa hiyo huyu mama akawa kila siku, yani yeye hakuruhusu ile hali yake ya ujane kuweza kumtawala, kwa sababu unajua tunakuaga na sababu. Nafikiri unaelewa vizuri zaidi. Tunaweza tukawa na sababu, yani ukitaka kuwa na sababu, sababu haukosi. Lakini huyu mama hakutaka hiyo sababu ya yeye kuwa mjane iweze kumtawala. Kwa hiyo akawa anaamka kila siku asubuhi, anamshukuru Mungu, huku anapita pita nje anamwagilia maua yake, huku anaimba nyimbo. Lakini kuna huyu tajiri, yeye alikuwa hamwamini Mungu. Na huyu tajiri akawa anamwangalia siku zote, anaangalia tu. Anasema, wewe ngoja, ipo siku mimi nitakukomesha. Sasa tajiri siku moja anapita nje ya nyumba yake, akasikia mama anaomba maombi. Mungu, ninaomba, mimi ninakuamini, lakini sina chakula. Ninaomba Mungu unipe chakula. Wewe waweza kunipa chakula. Tajiri akaona, aha, hapa hapa nataka nimwaibishe Mungu wake huyu mama. Tajiri alichoenda, akaenda dukani akanunua mafurushi ya chakula na nini na kila kitu, rundo la kila kitu. Alafu asubuhi asubuhi akaja akaviweka pale mlangoni. Alafu akakaa mahali anaangalia, anategea aone huyu mama atafanyaje. Baadaye mama anafungua hivi, akaona hapo chakula, na usiku kumbuka amemwomba Mungu. Akaanza, haleluya Mungu ninakushukuru, unajibu maombi, umeniletea chakula mlangoni. Yule tajiri akatokea akasema, we mama wewe, Mungu gani? Ni mimi ndio nimekupa hicho chakula, sio Mungu. Mama akaangalia, akageuza maombi vile vile. Oh, haleluya, ninakushukuru Mungu kwa sababu ulimshika shingo shetani, akaenda dukani akaninunulia chakula, akaniletea na mimi nakula. Akakichukua akakipeleka ndani. Tajiri akabaki amezubaa hivi. Kwa nini? Kwa sababu hakutaka kuruhusu mtu muovu aendelee kumtawala yeye. Amen. Kwa nini? Kwa sababu alijua dunia kama dunia, Biblia inasema imetiwa mikononi mwa nani? Mkononi mwa waovu. Kwa hiyo sasa, je, tutawezaje kutoka hapo? Manake namna ya kutoka hapo ni ufalme wa Mungu. Amen.
Kwa hiyo suluhisho kama suluhisho kwa sisi kwa maisha yetu sio masuala ya wanasiasa, kwa sababu tuna watu wengi tunategemea sana haya kwamba tunaweza tukategemea mifumo ya kisiasa kwamba inaweza ikatutoa kwenye matatizo tulionayo, lakini mifumo ya kisiasa haiwezi ikatutoa kwenye matatizo tulionayo, kwa sababu mifumo ya kisiasa na yenyewe iko corrupted. Mifumo ya kisiasa na yenyewe imeingiliwa na rushwa. Nafikiri labda niongee hivyo mtanielewa vizuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona kinachoweza kututoa hapa ni ufalme wa Mungu, mfumo ambao wenyewe haujaingiliwa wala haujavamiwa na rushwa. Sijui kama naeleweka. Naeleweka eh? Yes, kwa sababu Mungu ametuweka duniani ili tuweze kuifurahia hii dunia. Hakutuweka duniani tuwe tunaanza kuwaza kwamba sasa itakuwaje au itakuwa namna gani. Ametuweka duniani ili tuweze kuifurahia hii dunia. Na kama watu wanaofuatilia habari mbalimbali na wanaosoma mambo mbalimbali hata kwenye mitandao, utagundua kuna familia moja inaitwa Rothschild family. Watu wanaofuatilia hii Rothschild family, babu wa hii familia alikuwa anaitwa Isaac Rothschild. Ndiyo familia inayosadikika kuwa ndio ilisababisha ajali ya meli ya Titanic. Kwa nini? Kwa sababu mle ndani ya meli kulikuwa na wafanyabiashara wengine. Kwa wao wakasababisha ajali ili wao waendelee kuwa nani? Kuwa hapo juu, wao ndio matajiri. Kwa leo hii unaambiwa sijui Elon Musk ni tajiri namba 1, Jeff Bezos tajiri namba 2 duniani, Bill Gates tajiri namba 3, sijui Mark Zuckerberg tajiri namba 4, sijui huyu Jack Ma tajiri namba 5. No, hao sio matajiri. Kwenye ile list ya matajiri ni hii familia inaitwa Rothschild family, familia iliyokopesha ulimwengu, inayoidai dunia. Yaani karibia kila mtu, kila nchi inayodaiwa kuna mkono wa hiyo familia hapo. Wanaaminika ndiyo familia pia iliyosababisha vita vya pili vya dunia. Walipoongea na Benito Mussolini wa Italy na Adolf Hitler wa Ujerumani, walipoongea nao ndio wakasababisha sasa hiyo vita ya kwanza, ili wao sasa wapate kuwauzia hawa watu nini? Wapate kuwauzia silaha na hivyo na mahitaji mengine na kuwakopesha kwa riba kubwa ili wao waendelee kuwa top. Kwa ndio maana nimekuambia tunaishi kwenye dunia ambayo Biblia inasema imetiwa mkononi mwa nani? Mkononi mwa waovu. Kama naeleweka nitakuwa na shukuru zaidi. Kwa sababu tumekuwa na yale mahubiri yale ya kwamba duniani tunapita. Ni ukweli tunapita, lakini Mungu hakutuweka duniani kwa bahati mbaya. Kwa hiyo tunatakiwa tujue mifumo tunayoweza kuishi tukiwa hapa duniani. Amen. Sasa ufunguo. Kumbuka kichwa changu cha somo kinasema funguo za kuupata ufalme wa Mungu. Ufunguo mkuu wa kuupata ufalme wa Mungu au kuuleta duniani ufalme wa Mungu, imani yako ndiyo ufunguo mkuu wa kuuleta ufalme wa Mungu duniani. Mtu mwenye imani anaweza akabadilisha kila kitu maishani mwake, kwa sababu imani ni inahusika na ulimwengu mwingine. Wanasema another dimension, ambao huo ulimwengu mwingine sio huu ulimwengu wa mwili, no, ni ulimwengu wa nini? Ni ulimwengu wa roho. Imani basi, imani ni nini? Kwa sababu huu ndio ufunguo muhimu sana wa wewe kuweza kuupata ufalme wa Mungu. Imani ni nini? Naomba tusome kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Waebrania 11:1. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa maana kwamba imani ni tumaini lenye uhakika wa kile kitakachoenda kutokea bila kuweka mashaka wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Imani sio matarajio tu kwamba unatarajia tu jambo fulani. Hapana, imani ni uhakika wa jambo lenye vitendo ndani yake. Kwa sababu mtu mwenye imani hakai tu kuota moto alafu akasema Mungu atafanya. Hayo yanakuwa ni matarajio. Na mtu mwenye imani anaingia kwenye action. Mtu mwenye imani anaingia kwenye vitendo. Hasa hasa hiyo ndio imani yenyewe.
Kwa hiyo imani tunaweza kusema ni mkono wa kuchukulia mahitaji ambako mkono wako wa kawaida huwa haufiki. Imani ni jicho linaloona yale ambayo jicho la damu na nyama haliwezi kuona. Imani inaona, imani inasikia, imani inatembea, imani inaumba, imani inasimama. Amen. Kwa hiyo imani ndio ufunguo mkubwa sana wa kuleta ufalme wa Mungu wewe uweze kufanya kazi katika maisha yako. Nakumbuka nchini Kenya kuna mama mmoja alikuja kanisani kama hivi, akamsikia mhubiri anahubiri somo la imani. Na amehubiri kweli kweli somo la imani, imani inavyotenda kazi na nini na hivi na hivi. Alafu akasoma ule mstari unaosema kwamba ukiwa na imani kama punje ya haradali waweza kuuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini. Huyu mama alikuwa anaheka, amenunua shamba mahali, anaheka kama 5 hivi, na lakini lile shamba lina vichuguu vichuguu hivi. Sasa ameambiwa gharama ya kwenda kutoa hivyo vichuguu ni gharama kubwa sana, kwa akabaki tu ameshangaa. Lakini aliposikia hili neno na huyu mhubiri anapohubiri akasema, aha, nitatumia imani hii hii kuhamisha vile vichuguu shambani kule. Si unaona alikuwa anaonekana kama zimeruka kidogo, si ndio? Kwa sababu imani haihitaji uwe timamu. Ukiwa timamu imani wewe umeikosa. Kwa sababu imani kile unachokikiri mtu mwingine anaona hasa huyu akili imeruka huyu. Kumbuka Ibrahim alikuwa anaitwa Abraham. Sara alikuwa anaitwa Sarai. Mungu akambadilisha jina Abraham kuitwa Ibrahim, manake baba wa wengi. Ibrahim mwenyewe hana hata katoto kamoja, lakini anaitwa baba wa wengi. Akaliamini hilo neno la Mungu. Na akitembea njiani watu wanamwambia, Abrahamu haujambo? Anasema, usiniite Abraham, mimi ninaitwa Ibrahim, manake baba wa wengi. Watu wakawa wanasema huyu ni kichaa, mwenda wazimu huyu. Baba wa wengi na mkeo ni tasa. Kwa nini? Kwa sababu aliweka kama uchizi kidogo hivi. Ndio imani inavyotaka hivi. Lakini imani ukija na akili zako hivi hizi za mwanadamu wa asili, imani haifanyi kazi. Kwa huyu mama kaonekana kama chizi kidogo. Kwanza akamfuata mhubiri akamwambia, mhubiri, neno la leo limenibariki kweli kweli, na shamba langu kule kutumia imani hii nataka nihamishe vile vichuguu. Mpaka mhubiri mwenyewe hapo imani ikatindika kidogo. Vichuguu vihame kwa itakuwaje? Basi sasa unajua wahubiri na wenyewe wewe ukienda inawezekana wewe unaamini lakini yeye kidogo ameyumba kidogo. Kwa anakuambia tu basi Mungu akutendee unavyotaka. Basi huyu mama akaamini kabisa na akasema, akaenda pale shambani akaongea na vile vichuguu, akasema nimesikia kule ambapo mhubiri amehubiri, sasa nyinyi vichuguu ninawahamisha hapa. Lakini unajua ni nini kilichotokea? Baada ya wiki moja mama alipigiwa simu, sijui kwa Kenya inaitwaje, labda Engineer James atakuwa anajua. Huku kwetu ni hii kama TANROADS huku. Sasa kule itakuwaje, nini ni Ken Road au ni nini? Sijui mimi. Kwa akapigiwa simu na hao watu wakamwambia, tumeambiwa kuna shamba hapa ni la kwako, na hili shamba tunaona udongo wake ni mzuri kwa ajili ya kujengea barabara. Kwa sisi tunaomba tuchukue udongo hapa, tutakuwa tunakulipa kwa roli moja. Yaani roli tukichukua tunalipa, roli tukichukua tunalipa udongo wako ili tukajenge barabara. Unaona hiyo imani? Imani haikuja tu hivi hivi, ilifanya mpaka akaanza kupata na hela hapo hapo. Ndiyo maana ya imani tunayoiongelea kwamba ni ufunguo muhimu sana wa kushusha nini ufalme wa Mungu. Kwa sababu ufalme wa Mungu sio umasikini. No, ufalme wa Mungu ni mafanikio. Amen. Sasa kuna imani ya kichwani na imani ya moyoni. Hapa kuna mambo mawili hapa. Watu wengi tunakwama kwa sababu tuna imani ya kichwani, hatuna imani ya moyoni. Na nitaelezea vizuri. Nianze na imani ya moyoni. Imani ya kichwani. Nianze na imani ya kichwani. Ndani ya Biblia kulikuwa na mtu alikuwa na imani ya kichwani ambaye katika mambo yake yote sijui kama alikuwa na faulu. Ni katika wanafunzi wa Yesu Kristo mtu alikuwa anaitwa Tomaso, alikuwa na imani ya kichwani, hana imani ya moyoni. Kwa sababu tusome kitabu cha Yohana sura 20 mstari wa 24 na 25. Yohana 20, 24 na 25.
Biblia inasema walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Imani ya kichwani hiyo. Hiyo ni Yohana 20 mstari wa 24 mpaka 25. Hiyo ni imani ya nini? Ni imani ya kichwani. Kuna watu wanataka mpaka aone kitu ndio aweze kukisadiki hicho kitu, lakini kama hajaona haamini. Sasa hiyo ni imani au huo ni ushahidi? Yaani imani ingekuwa hivyo basi kila mmoja wetu ana imani. Kama imani ingekuwa hivyo lazima nione kwanza ndipo niamini. Kuna watu wanasema mpaka Mungu atakaponitendea ndio niamini kama Mungu kweli yupo na anatenda kazi. Mungu hahitaji ukiwa na imani ya kichwani. Amen. Lakini kuna imani ya moyoni. Imani ya moyoni iko namna gani? Ambayo ndio imani inayotakiwa. Marko 11:23 Biblia inasema, amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Biblia inaongelea kuhusiana na moyoni mwake. Kwa nini moyoni? Moyoni kwa sababu linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kazi ya kulinda moyo sio kazi ya Mungu. Kazi ya kulinda moyo ni kazi ya kwako wewe. Kwa kuna watu wengine wote tunamwachia Mungu ndo alinde moyo wangu. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji alindaye akesha nini? Lakini Bwana huyo moyo, kazi ya kulinda moyo ni ya kwako. Ndio maana amesema linda sana moyo wako. Kuna andiko lingine nasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikafanyaje nikakutenda dhambi. Mtu wa kuliweka moyoni neno la Mungu sio Mungu, ni wewe ndo unaweka neno lake moyoni wako, moyoni mwako. Amen. Kwa hiyo hiyo ni imani ya nini? Imani ya moyoni. Anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Angalia hapa imani kama imani ukiwa ni ufunguo muhimu sana wa kuleta ufalme wa Mungu katika maisha yako wewe ambaye ni mwamini. Amen. Ninaomba tena niende hapa kuangalia kitabu cha Warumi sura ya 4, Warumi sura ya 4 mstari kuanzia wa 17. Warumi 4:17. Biblia inasema hivi: kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajae yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Huu mstari, hiki kipengele huwa nakipendaga sana. Ayatajae yasiyokuwako kana kwamba yamefanyaje? Yamekuwako. Ukiwa katika hali ngumu, ndo hapo pa kuyataja ambayo hayajakuwako kana kwamba yamekuwako. Amen. Nakumbuka ilikuwa miaka ya nyuma kidogo, nilipokuwa tuko vijana vijana, lakini nilikuwa napenda sana kukiri vitu vya mafanikio. Hivyo yani nakiri vitu vya mafanikio, lakini tunakaa tuko tuna hali mbaya, na ni miaka mingi, miaka ya 2000. Sasa tumekaa hivi, tumesimama barabarani na rafiki yangu mmoja. Kipindi hicho unajua kuna fashion za magari huwa zinakuja zinaenda zinakuja zinaenda, nafikiri tunafahamu wale watu wa nini. Sasa kipindi hicho kulikuwa kunaitwa gari inaitwa Grand Mark II. Grand Mark II ikapita. Nafikiri tunakumbuka sana. Jamani, mbona kama mko rohoni sana? Msiwe rohoni sana bwana, nisikilizeni. Amen. Bwana asifiwe. Yes, Grand Mark II nakumbuka mpaka msanii mmoja aliimbaga, sio anaitwa nani? Juma Nature nafikiri, kitu kama hicho. Msiwe rohoni sana jamani. Juma Nature yuko duniani na sisi tuko duniani. Aliimbaga hiyo nyimbo, sio akataja na hiyo gari humo ndani, sio amepanda Mark II Grand. Kwa ilikuwa wakati huo ndo gari katalogi wakati huo. Hiyo Grand Mark II. Sasa inapita hivi barabarani, nikamwambia mwenzangu, nikaambia ile gari mimi nitainunua ile gari. Hey. Sasa kwa hali iliyokuwepo, yani hata mlo mmoja wenyewe ni shida. Nilimpa kicheko yule bwana, nafikiri nilimuongezea siku. Alicheka mpaka alianguka chini. Yani wewe ni chizi.
There is no way. Yani acha ile gari. Yani hata baiskeli ukiongelea bado unaonekana chizi mbele ya huyu mtu. Lakini nikamwambia wewe cheka tu, ila ipo siku utakuja kushuhudia. Ile gari nitanunua mimi. Akaendelea tena kucheka. Sasa tulikuwa lami, anacheka mpaka anaviringika hivi kwenye lami. Yani ni kicheko. Lakini Biblia inasema ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba yamefanyaje? Kana kwamba yamekuwako. Lakini nakumbuka kabisa gari ya kwanza kabisa maishani mwangu mimi kuimiliki ilikuwa ni Grand Mark II. Lile neno nililokiri, imani ile. Hata kama muda ulikuwa umeenda zimekuja katalogi, lakini si ndio imani ilikuwa imesimamia hapo? Si ndio jamani? Hey, yani lazima nao utamke vitu, kwa sababu hapa tunaenda kwa nini? Tunaenda kwa imani. Imani ndio kitu cha msingi, ndio ufunguo wa kuchukulia nini? Kuchukulia mahitaji yako katika ufalme wa Mungu. Niendelee mstari wa 18. Anasema naye aliamini kwa kutarajia yasiyowezekana kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. 19 anasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali yake ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100 na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Huyu ni mtu, ni ahadi ya Mungu. Lakini angalia imani ilivyo, inaweza ikaenda ikachimbua chimbua ikafufua fufua. Imani inaweza ikakuhamisha ukahamia kwenye ulimwengu mwingine. Imani inaweza ikafanya kitu chochote unachokitaka wewe. Sasa kasoro yetu sisi hatumwamini Mungu. Tunaonaga Mungu kama ni tapeli. Wengi tunaona Mungu ni tapeli. Tamsikia mtu asema, oh, unaendaje kutoa kanisani wakati mchungaji yeye ana hela, unaendaje kumpelekea wewe masikini? Sasa masikini ukampelekea masikini tena? Eti Biblia inasema wala haikanushiki kuwa mdogo hubarikiwa na nani? Na mkubwa. Waebrania 7:7. Lakini hiyo yote ni watu wanajaribu kuivuta nyuma imani yako ili usiweze kuamini, kwa sababu kati ya tajiri na masikini anayetakiwa kutoa sana ni masikini, ili atoke kwenye huo umasikini aende kule kwenye utajiri. Yaani masikini ndio anatakiwa atoe tena mpaka ahakikishe hapo amefunguka. Tumeona neno la sadaka hapa. Dada yetu Tina amehubiri hapa kwamba kipindi alipoamua kwamba mimi siwezi kutoa, sitaki kutoa kwa sababu wachungaji wameondoka, ndio hapo anasema alipitia wakati mgumu kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu ndio kanuni yani Mungu aliyoiweka hiyo. Amen. Kwa bahati mbaya unaweza ukapindisha kanuni au unaweza ukapindisha hukumu mahakamani. Hakimu anaweza akapindisha hukumu mahakamani. Umewahi kuona mwenye haki anakuwa na hatia, mwenye hatia anakuwa na haki. Wengine ukiwakuta magereza wamefungwa, mtu amefungwa kwa sababu kosa alikuwa ni la kwake, lakini yule mwingine kwa sababu alikuwa na hela, hakimu kapindisha nini kesi. Au shuleni umewahi kuona, yani mwanafunzi aliyekuwa na akili shuleni hajafaulu, alafu aliyekuwa kilaza shuleni amefaulu. Ni nini? Ni kitu kimepindishwa tu hapo. Yaani jina la huyu kapewa huyu, huyu kapewa huyu. Lakini bahati mbaya kwenye ufalme wa Mungu kanuni hizi hauwezi ukazipindisha, hasa kanuni ya kupanda na kuvuna. Hii hauwezi ukaipindisha. Yaani hata huku duniani tunakoishi kanuni ya kupanda na kuvuna hauwezi ukaipindisha. Amen. Sasa hivi naona mahindi yanakaribia kuvunwa. Sasa ile siku wenzako wanapanga kesho twende tukavune, alafu wewe useme ngoja sasa mimi nichukue nikapande ili wanapovuna kesho na mimi nivune nao. Ni kitu kinawezekanika? Yaani hata ufanyeje hiyo kanuni huwezi ukaipindisha. Amen. Kwa tunaangalia hapa Sara na Ibrahimu. Mstari wa 20 anasema, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuiamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Ufunguo muhimu sana huu. Kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Yesu Kristo ameongea pale kwenye Marko 11:23. Amesema yeyote uambiaye mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, na akiamini asione shaka moyoni mwake, ila aamini hayo yatakuwa ni haki, yani itakuwa ni haki yako. Kwa hiyo tunaacha haki zetu kwa sababu imani zetu hazipo. Yaani mtu unaomba huku na mashaka mashaka.
Mtu unamwamini Mungu lakini huku una wasiwasi, kweli hili litawezekanika au ni basi ngoja tuombeombe tu. No, no, no. Mungu anataka wewe uweze kumwamini kwa 100%. Ndivyo ambavyo unaweza sasa kuanza kuenjoy ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Hivyo basi tukiongelea kuhusiana na ufalme wa Mungu, tunaongelea kuhusiana na mfumo mzima wa hiyo serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Ndicho tunachokiongelea. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa kila serikali au kila ufalme una vipengele au katiba yake. Na naomba nivitaje hivi vipengele. Kila ufalme na kila serikali ina vipengele au katiba yake. Kipengele cha kwanza, kila ufalme una mfalme. Namba moja hiyo. Kila ufalme una mfalme. Mbili, kila ufalme una ardhi. Muhimu sana hii. Kila ufalme una ardhi. Tatu, kila ufalme una lugha. Ndio maana unaona sisi wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu tuna lugha yetu, si ndio? Mtu unaponena kwa lugha unaongea na baba yako katika roho. Biblia inasema roho naye hutusaidia kwa kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kwa hiyo kumbuka, kila ufalme una lugha. Nne, kila ufalme una sheria au kanuni. Hapa ni muhimu sana. Kila ufalme una sheria au kanuni. Watu wanataka kuenjoy ufalme, lakini kanuni na sheria za ufalme hatutaki kuzifuata. Na ufunguo huu ndio ulikuwa ufunguo muhimu sana imani yako kuingia katika ufalme. Kwa nne, hiyo ni kila ufalme una kanuni na sheria zake. Lakini tano, kila ufalme una katiba. Jamani. Ehe. Katiba yetu sisi hii hapa. Hii ndiyo katiba yetu sisi. Kwa hiyo mtu yeyote akianza kuongea si vitu gani, unamwambia no, turejee kwenye katiba, tuone katiba inasemaje. Ufalme ni kinyume cha demokrasia. Kwa sababu kwenye demokrasia wananchi ndio wanaochagua kiongozi, lakini kwenye ufalme mfalme ndiye anayechagua raia. Kwenye demokrasia wananchi ndio wanaounda katiba. Mawazo ya wananchi yanakusanywa, ya raia yanakusanywa, alafu wanaunda katiba. Lakini kwenye ufalme neno la mfalme ndio katiba yenyewe. Amen. Maamuzi kwenye demokrasia yapo kwenye cabinet, lakini maamuzi kwenye ufalme yanatoka kwa mfalme mwenyewe. Ndio maana hauwezi ukapigia kura neno la Mungu. Eti maaskofu wamekaa wameona kwamba wapitishe ushoga kwa sababu ni haki za binadamu. Sasa ikiwa hii katiba ni ya mfalme na neno la mfalme halibadiliki, wao wamepata wapi ujasiri wa kubadilisha neno la mfalme? Tuliona hata kule Marekani, yani kabisa askofu wa kanisa ni shoga. Marekani hiyo ilitokea, na sintalitaja hilo kanisa, lakini nashukuru kanisa hilo lipo hata huku kwetu, lakini wa huku walionyesha msimamo, wakasema piga ua mambo yenu kule kule, huku sisi tunamwabudu Mungu wa kweli. Amen. Kwambia ushoga na usagaji haki za binadamu. Haki gani? Sisi hapa tuna haki ya nani? Ya Mungu tu kupitia katiba yake. Niendelee. Mstari wa 6, kila ufalme una jeshi. Hivi ni vipengele. Lakini 7, kila ufalme una maadili yake. Kila ufalme una maadili yake. 8, kila ufalme una desturi zake. Kila ufalme una desturi zake. 9, ambayo nitaenda kuishia hapo kwa hivi vipengele, ingawa viko vingi lakini nitaenda kuishia hapo. 9, kila ufalme una mfumo wa uchumi. Kila ufalme una mfumo wa uchumi. Kwa hiyo kila ufalme una vitu vile ambavyo, una kila kitu ambacho ufalme mwingine unacho, kasoro utendaji kazi ndio unao tofautiana. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo alikuja duniani kurejesha vyote vilivyokuwa vimeibiwa kutoka kwenye ufalme wa Mungu kuenda kwenye ufalme wa giza na kuvirudisha huku kwenye ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Amen. Kwa sababu mwanzo kama mwanzo ilikuwa iko hivi. Mungu mbinguni ni mfalme, Lakini akaamua kutengeneza mfalme mwingine huku duniani. Akamleta Adamu huku duniani, akampa uungu na ufalme. Kumbuka adhima ya shetani tokea mbinguni alikuwa anataka kuwa nani? Kuwa Mungu. Yes, nafikiri tuko pamoja hapa. Adhima ya shetani tangu mbinguni alikuwa anataka awe Mungu. Ndio maana akataka kujaribu kufanya mapinduzi kule mbinguni, ampindue Mungu ili yeye akae kwenye kile kiti. Kwa aliposhushwa duniani, alafu anatembea tembea anakuta kwenye bustani ya Edeni kuna Mungu yuko pale ambaye ni Adam, ambaye amepewa aje aitawale dunia. Maana ndio utawala wake huko huko. Anakuta kuna Mungu pale anaitwa Adam. Akamwangalia, kumbuka adhima yake bado ni ya kutaka kuwa Mungu huyu shetani. Kwa alichokifanya ikabidi aende kumlaghai Adam ili Adam aachilie ule uungu wake ampe shetani, na shetani alipouchukua Adam akawa ni mwanadamu wa kawaida. Ndio maana Biblia inasema Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii alipata wapi huo uungu? Ni kutoka kwa Adam. Adam ndio alimkabidhi. Ndio maana ikabidi Yesu alipe gharama pale msalabani kuja kuturudishia sisi wana wa ufalme ule ufalme. Amen. Na alivyovirudisha, alirudisha ufalme, alirudisha serikali, alirudisha kanuni na akarudisha thamani na akalirejesha taifa kwenye asili yake. Yaani kuirejesha jamii ya mbinguni katika tamaduni za kimbingu, ndio alikuja kuzirejesha hizo tamaduni. Kwa hiyo wewe leo hapa, mimi nataka ukitoka hapa uelewe kuwa wewe ni mwana wa mfalme. Mwana wa mfalme ambaye hatakiwi hata siku moja aanze kulalamika si uchumi umekaa vibaya. Uchumi umekaa vibaya ni kwa sababu wewe haujatumia ufunguo wa kuleta ufalme wa Mungu katika maisha yako, ambao huo ufalme wa Mungu ni imani yako ulionayo. Amen. Ndio maana nikaanza hapa kuanza kuangalia imani, kwa sababu wengi tuna imani za kichwani, hatuna imani za moyoni. Sasa mimi bwana mpaka nione ndo nitaamini. Yaani uko kama Tomaso. Na Yesu Kristo alisema heri wale wanaosadiki pasina kuona kuliko yule anayetaka kwanza aone kwanza ndio asadiki. Hiyo sio imani. Hiyo ina maana ulikuwa na matarajio. Ulikuwa na matumaini fulani kwamba ninatarajia. Unajua matarajio, huwezi kumhukumu mtu kwa matarajio. Mtu anasema ninatarajia siku moja nitajenga nyumba. Alafu ukakuta na miaka 70 bado amepanga, hauwezi kumlaumu. Si alikuwa anatarajia. Lakini imani kama imani haijalishi. Amen. Bwana asifiwe. Naona kama mko mbali kweli au injili imekuwa ngumu hii. Kwa sababu tunaongelea ufalme ambao Yesu Kristo aliuleta duniani. Ni ufalme ambao alikuja kuurejesha. Amen. Yesu Kristo hakuja kurejesha dini. Hapana. Alikuja kurejesha ufalme. Kwa sababu dini ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu. Lakini ufalme wa Mungu ni mpango wa Mungu kumpata mwanadamu. Ndio maana Biblia Yesu Kristo anasema msalipo semeni ufalme wako ufanyeje? Uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi? Kama huko mbinguni. Swali, mbinguni watu wanalala njaa? Mbinguni watu wanaugua ugua magonjwa ya ajabu ajabu? Lakini imani zetu ziko chini. Inategemea unachokiamini ni nini, kwa sababu mwingine unakuta yeye anaamini zaidi katika madawa. Mtu mmoja tulienda kumuombea mahali, tumeenda na mtumishi mmoja aliniambia, bwana nisindikize twende tukamuombee huyu mtu. Tumefika pale anaombewa, lakini anasema ila ningepata nini na chloroquine nafikiri ingekaa vizuri zaidi. Yaani anataka iwekeemo kidogo na chloroquine ndio anaona gia hiyo itakuwa imechanganyia vizuri. Yaani hana imani. Hatukatai dawa ni mbaya, Hatukatai kwamba usiende hospitalini, lakini Yesu Kristo alipokuja alikuja ili sisi tuwe na nini? Na uzima. Kwa sababu ndio ufalme wa Mungu huo. Ukikuta ufalme una watu wagonjwa wagonjwa, yani wewe mwenyewe utafanyaje sasa? Kwa hiyo ufalme wa Mungu huo aliouleta, niongelee hiki kipengele cha 9 ambacho kila ufalme una mfumo wa uchumi. Na ufalme wa Mungu una mfumo wake wa uchumi wake. Mungu hataki wewe uishi kwa shida. Mungu hafurahii wewe uishi kwa tabu. Haimfurahishi Mungu wewe kulala njaa. Ndio maana tunashughulika sana na haya. Haimfurahishi Mungu wewe ulale njaa. Mtu mmoja alisema, kwa nini mnahubiri mafanikio? Tunahubiri mafanikio kwa sababu Yesu Kristo alisema nimekuja kuleta habari njema, kuwahubiri masikini habari njema, si ndio? Si ndio jamani, tuko pamoja? Habari njema kwa masikini ni nini hasa aliyeokoka?
Maana wapendwa, huwa tunapenda kupeleka rohoni, tunarohofisha kila kitu. Yaani kwa maana kwamba no, aliongelea masikini wa roho. Kweli alisema heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbingu ni wa kwao. Lakini hakuwa anaongelea masikini wa pesa. Alafu mbona liko wazi? Unafikiri angeficha? Angesema heri walio masikini wa pesa? No. Alisema heri walio masikini wa nini? Yaani manake we ni muhitaji, unamhitaji Mungu siku zote. Ndio maana ya masikini wa roho. Si angesema tu heri walio masikini wa mfuko bana, hao wataingia mbinguni. Lakini amesema ni heri walio masikini wa roho. Manake sisi tunamhitaji Mungu kila kunapoitwa leo. Amen. Lakini hii yote hauwezi ukaipata kwenye dini. Dini inakuandaa kwenda mbinguni. Kwambia duniani hapa pana shida nyingi, pana tabu nyingi sana. Na ndio mimi nashangaga. Unaambiwa duniani pana shida nyingi sana, kweli unatembea kwa mguu kwa shida, unanuka jasho, lakini kuna lipagani hapo linapita na gari kali kweli. Na huku mhubiri amekuambia duniani kuna shida. Sasa unakaa mimi niko dunia gani na huyu yuko dunia ipi? Tunajua siku ya mwisho ukifa mbinguni ni kwenu tutaenda. Lakini kwa nini unakuwa na haraka hivyo? Mabobo, kwa nini unakuwa na haraka ya kwenda mbinguni? Hauna haraka eh? Yes, ukifa tutaenda, yani hiyo iko wazi, tutaenda, lakini haraka ile tulionayo, yani ujumbe ni ule nini? Hebu jamani, huku utakatifu sasa twende mbinguni. Mtu mmoja alisema wahubiri wa sasa wanahubiri mafanikio, hawahubiri utakatifu. Hivi wewe kama unajua kunywa pombe ni dhambi, mpaka nije nikuhubirie? Kama unajua kuzini ni dhambi, mpaka nije nikuambie usizini ni dhambi? Kwa nini tunawapa kazi wahubiri ambayo wewe mwenyewe unaweza ukaifanya huko huko? Ukiona mimi ni mtenda dhambi, siacha kutenda dhambi. Lakini watu wasema mbona watu siku hizi hawahubiri utakatifu? Utakatifu ni wewe. Biblia inasema kila mwenye matumaini haya hujitakasa. Sasa wewe kwa nini hujitakasa? Unataka mpaka mhubiri ndio akwambie ujitakase? Kwa hiyo tunachokiangalia hapa kwamba kwenye mfumo huu ambao ni mfumo wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, hii ndio serikali ambayo imekusudiwa ije kwetu sisi kuondoa matatizo tulionayo. Nilikuwa najiuliza siku moja, uchumi wa dunia tunapoambiwa umeyumba, unayumbaje uchumi wa dunia? Yaani ni kitu gani kinachoyumbisha hasa? Yaani tukaambiwa uchumi sasa hivi umeanguka au uchumi sasa hivi umeanza kupanda. Ndio nikaja nashukuru nilimuulizaga hili swali Nabii Gary Hiebert. Aliniambia hapa akasema no, ni watu fulani tu waliokaa, na wale watu wakikaa wanasema hebu hapa punguza volume kidogo ya pesa hapa. Kwa hiyo ikipunguzwa huku watu wanaanza kulia. Yaani yeye yuko pale ana nini? Anacheka tu yani. Yani hivyo awaone watu mnahangaika, watu mnalia na nini. Ndio maana sasa unaona kukaanzishwa mpaka hivyo vitengo ambavyo vinaitwa sijui Freemason, sijui Illuminati, sijui. Kwa nini vimeanzishwa? Ni kubana watu. Watu wakishabanika vizuri sawa sawa hapa, alafu kile kitengo waje watu wake sasa mawakala wake wakuambia wewe usijali bwana, ukija huku kwetu utapata hela na nini. Kwa sababu lengo la shetani la kutaka kuabudiwa bado liko pale pale hata hivi leo tunapoongea. Mtu mmoja alikataa akasema nyinyi mnaongea uongo, hamna Freemason. Kaambia kwenye Biblia kwenyewe tu kuna Freemason. Ndani ya Biblia. Yesu mwenyewe aliwahi kuingiliwa na mkuu mwenyewe wa kitengo cha Freemason. Akaenda akamwambia ukianguka chini kunisujudia nitakupa hii dunia yote. Alichokuwa anakitafuta ni nini? Ni uungu. Bado shetani anataka afanyeje? Aendelee kuabudiwa. Kwa hiyo sasa, ili tuweze kumwabudu Mungu wetu vizuri kwa uhuru, lazima tuweze kutumia ufunguo ambao ni imani yetu ya kumwamini Mungu sawa sawa. Amen. Bwana asifiwe. Na unakumbuka wasomaji wazuri wa Biblia kwenye kitabu cha Daniel, wakumbuka wale wakina Shadrach, Meshach na Abednego. Wao walisema hivi kwamba haijalishi kama Mungu hata tuokoa na hiyo sanamu ya mfalme, bado hatutaanguka chini kufanyaje? Kuisujudia. Hawa watu walikuwa wameelewa hasa ile dhana ya ufalme ni nini. Kwa sababu yani potelea pote hata kama ni kufa. Yani Mungu ndo anapenda imani hiyo ya wewe kujitoa mhanga. Lakini ukiwa na imani ambayo ni dhaifu dhaifu, ni rahisi sana kuvamiwa ndugu yangu. Rahisi mno. Lakini Mungu wewe ukiwa umejitoa imani yako kwake muhanga muhanga, hey, Mungu mwenyewe lazima atende kitu hapo. Na kujitoa muhanga leo hii tunajitoaje sisi wapendwa? Hauvai mabomu uende ukajilipue. No, hiyo ni dhambi. Utakuwa umejiua mwenyewe na umeua wengine.
Lakini kujitoa muhanga tunakojitoa ni mfukoni. Sijui kama naeleweka. Hapa mfukoni kwako, Biblia inasema nini? Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utafanyaje? Utakuwepo. Kwa maana yake ukiingia mfukoni ukatoa sawa sawa, huko ndio kujitoa muhanga kwetu. Yaani ndio imani ambayo wasema Mungu nimekuamini, kama yule mwanamke mjane aliyekuwa ametoa senti 2 tu. Amen. Bwana asifiwe. Basi mimi ninaomba niishie hapa kwa somo langu. Je, umebarikiwa? Sinaga kawaida ya kuuliza mtu umebarikiwa. Kuna mahali niliuliza umebarikiwa, mmoja akasema hapana. Sasa mhubiri utasemaje? Unamwambia tu basi ubarikiwe na wewe huko huko. Kwa hiyo lakini ninaamini limetusaidia. Amen. Biblia inaongea kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 130, inasema kufafanusha maneno yako kuatia nuru na kumfahamisha mjinga. Mjinga ni mtu ambaye hajui jambo. Amen. Kwa achana na hii wanayotutukanaga mtaani, wewe mjinga wewe. Naongelea ile mjinga ya kutokujua jambo. Amen. Mimi hapa ukinipeleka kwenye helikopta uniambie endesha, mimi ni mjinga hapo kwenye helikopta, siwezi. Kwa hiyo ndo maana sasa panahitaji mtu ambaye anaweza. Ndo maana Biblia sasa kufafanusha maneno yako kuatia nuru na kumfahamisha mjinga. Amen. Basi naomba uinamishe kichwa chako niweze kuomba. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya imani ambayo ndio ufunguo mkubwa sana wa kuleta ufalme wa Mungu maishani mwetu, kwa sababu tumegundua kuwa ufalme wako ndio una kila kitu, na tukiweza kuelewa dhana halisi ya kifalme ambayo Mungu uliileta kwetu, ambayo uliileta kwetu kupitia mwanao Yesu Kristo, ndipo tunaweza kufaulu katika kila jambo. Baba, tunakushukuru tukisema asante, na asante kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana ambao wanaelewa sasa kuhusiana na hii dhana ya kifalme. Asante kwa sababu Bwana utaenda kukutana na mahitaji yao. Asante kwa sababu Bwana utaenda kuwasimamia katika kila wanachokifanya. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba haya, amina. Amen.